A little later on during this bulletin. Elsewhere, Jubilee Deputy Party Leader Fred Matiang'i is currently attending a Saturday worship service at the Satellite Seventh-day Adventist Church in Utawala, Nairobi. We understand that he is currently speaking. Let us cross over and listen in.
And we actually ought to have been here with him. It's just that he had to go to a rally out in Trans Nzoia. But we are together. We talk all the time. Sisi zote tuko timu moja. We are interested in the way in which we can correct the challenges of our country. So, Mheshimiwa Babu Owino aliniambia niwasalimie. Mmepokea salamu yake? Asante sana. Na wale wengine, wiki hii tumekuwa na wale viongozi wengine walinda mwananchi, Sifuna, na wajumbe wale, hata wale wa kwetu wakina Senator Onyonka na wengine. We are one team. We are facing one direction because we are interested in improving this country. Mtuombee tafadhali ili shetani asituingilie. Najua wale ndugu zetu wako kwa serikali nao wana maombi yao. Maombi yao ni kwamba tugawanyike. They pray every day that we quarrel, we disagree. They are the only people who pray for a quarrel. Unajua watu wanaombea, they pray that we don't agree. That me and Kalonzo, we don't agree. That me and Gachagua, we don't agree. They pray for differences. Tunawaombea hata wao waombee mazuri badala ya kuombea vitina. Hata watu, they pray that we disagree. But I can see, and I think what I am seeing in the conversations we are having, God will not fulfill prayers for quarrels. Mnafikiri Mungu atakubali maombi hayo? Hapana, Mungu anataka watu wake wakae pamoja na tutakaa sisi wote pamoja. Tusaidie nchi yetu tuende mbele tukiwa timu moja. Nikimalizia, ni kweli pia Wakristo tuwaambie tukiwa kwa kanisa, this is, if you cannot speak the truth and honestly here, where will you speak it anyway? We have seen some things that are very interesting recently. I saw a cabinet minister talking about Kikuyus in the wake of the Ol Kalou elections and using language I can't even repeat, especially when I'm in church, in reference to a community in the country. Lakini unajua Biblia pia inatumia haya maneno. Si unasoma story ya wale wasichana watano who were wise na wengine watano walikuwa wajinga. Hao watano walikuwa wajinga ni kama huyo waziri. Kwa hivyo hata Biblia inasema unaweza kutumia hilo jina hapa. Very foolish, because leaders don't profile communities. Tunaanza kusema hii shida iko kwa nchi yetu, eti wale kabila hii na ile kabila ingine. Kiongozi mjinga tu ndio anaongea namna hiyo, kwa sababu sisi wote ni watoto wa nani? Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na mambo ikifanyika haiwezi kuwa eti inafanyika kwa sababu huyu kabila yake iko namna hii ama kabila yake iko namna hii. We all must fight this thing, my brothers and sisters. We must fight this business of ethnic profiling. Tukianza kusema, and it doesn't matter where it comes from, whether it comes from those elements who are in government or those elements who are outside of government. Anytime you start profiling people, kusema hii ni kabila hii ama hawa wako namna hii, ama kusema sasa unajua uongozi lazima uende kwa kabila hii ama badala ya kabila hii, unaharibu nchi yetu. Because saa hii vile tulivyo, tunataka kujenga nchi for everyone. Sasa tumekuja hapa kanisa tunaomba. The leader of AMO here is called Kevin Obado. I have already talked to him, pastor. Because when I arrive in the church, Elder Nyaga, I'm a member of AMO, so I look for my leader. So when I arrived here first, I looked for my leader, my AMO leader, Kevin Obado. Ameniambia goal ya AMO ya camp meeting, which I'm going to fulfill. Ameniambia goal ya AMO ya plot, which I will give. Na pia nimeongea na Joyce Ogato, the Women Ministries leader, because Lynette told me every time I go to a church service and I'm not with her, she tells me to ask questions about two departments, women ministries and children ministries.
All right, let's move on. And leaders in Laikipia County.